Hawa ni wanamichezo 60 wakijumuisha wachezaji, makocha na viongozi wa chama cha riadha hapa visiwani Zanzibar ambao wamewasili katika bandari ya Zanzibar wakitokea Tanzania bara ambako walishiriki michezo ya riadha ya Afrika Mashariki na Kati kwa wanamichezo chini ya umri wa miaka 18 na chini ya umri wa miaka 20. Kubwa huko waliheshimisha wana wa Zanzibar, kwani wametokea mshindi wa pili kwa ujumla wake. Mara baada ya kuwasili katika bandari ya Zanzibar, baadhi ya viongozi wamezungumza namna ambavyo walishiriki mashindano hayo, huku wakieleza kuwa changamoto kubwa ilikuwa ni fedha na maandalizi ambayo waliyafanya.
Tumeondoka na kauli mbiu kwamba tunakwenda kushinda, na Mwenyezi Mungu ametujalia kwamba tumekwenda kushinda. Tumepambana, vijana wamepambana pamoja na uchache wa mambo tuliokuwa nayo. Na kabla hatujaondoka, ndugu kamishna ulituambia kwamba twende tukashinde, na tumerudi na ushindi. Ndani ya nchi sita hizi ilikuwa ni kocha wa chini ya miaka 20, mimi naitwa Masudi Tawakal Herala. Kwa upande wa wanaume, mchezo wa mita 100 tulipata medali mshindi wa tatu. Kwa upande wa mita 400 wanawake tumepata nafasi ya pili. Mkuki wanawake tumepata nafasi ya pili wanawake. Discus wanaume ambacho kwamba hawakuamini tumeshinda nafasi ya kwanza na ya pili na ya tatu. Kuruka mchanga, yani kuruka chini, tumetokea nafasi ya tatu. Hii wanaume. Mita 200 wanawake tumepata nafasi ya tatu. Kurusha chuma kizito, kizungu wanasema shot put, wanawake tumepata nafasi ya kwanza na ya pili. Mita 400 mara 4 wanawake, mzunguko wanapokezana vijiti, tumepata nafasi ya tatu. Kwa hivyo kwa hesabu hii na hesabu ya kimichezo tumepata jumla ya dhahabu 2, fedha 4 na shaba 5. Kwa hivyo jumla ya medali zetu ni 11. Kwa hivyo kwa ushindi wa jumla wa miaka 20 ndani ya nchi hizi sita, sisi nafasi yetu imetokea nafasi ya pili. Kwa hivyo ni jambo la kujipongeza.
Mheshimiwa Kamishna, mimi sitaki kuzungumza sana kwa kuwa viongozi wangu tayari wamezungumza. Kikubwa nitoe salamu za wanamichezo chini ya umri wa miaka 18 na chini ya umri wa miaka 20. Mheshimiwa Kamishna, ndugu wanamichezo wametoka hapa kwa dhamira moja ya kwenda kulitangaza taifa letu hili, na wamefanya hiyo kazi mheshimiwa, na wameahidi wataendelea kulitumikia taifa hili kwa nguvu zao zote. Mheshimiwa, chengine kizuri zaidi, vijana tulioondoka nao hapa bado wadogo, kuanzia 18 mpaka 20. Nyinyi kama serikali tunakuombeni vijana hawa watizamwe kwa jicho la huruma, kwa sababu wanajituma katika michezo sana. Lakini baada ya hayo mheshimiwa, mimi as a coach natoa shukurani za dhati kwa serikali, mmetuwezesha, tumeenda kufanya kazi nzuri, tunaomba muendelee kutushika mkono.
Maandalizi tunashukuru, manake ukipata nafasi ya kwenda basi unashukuru, lakini wanamichezo wetu kusema kweli sawabu wameshindana kwenye hali ngumu sana sana sana. Ilifika wakati hata zile pesa za kununua maji ya kunywa hatuna, manake tulipatiwa maji kidogo sana, huku naambiwa yanatakiwa maji ya kunywa hakuna, mheshimiwa, fedha hakuna kabisa. Inatakiwa dawa, wachezaji waliumwa, dawa hatuna mheshimiwa. Ilikuwa kazi kubwa sana, lakini yote kwa yote tunawashukuru vijana, wamepambana kwa bidii, wameeka uzalendo mbele wa nchi yao, na kwa kuwa walijua wakishinda, walijua hawa wakishinda basi chochote kitakuwepo, na matumaini kipo, iwe jua iwe mvua. Mheshimiwa, hawa watafutiwe chochote, wapongezwe. Unajua wakipongezwa watapata ari zaidi. Lakini mheshimiwa, mwaka jana tulivyoenda tuliahidiwa tutapewa ile posho ya 50,000, lakini mpaka umefika mwaka huu wa pili wameenda tena, Ile posho haijapatikanika. Kwa hiyo tunaomba wizara na we mwenyewe Mheshimiwa Kamishna, basi ufuatilie ile posho ilikuwa 50,000, tia na 50 za mara hii, basi kila mmoja akipata angalau kilaki watatononoka.
Serikali nayo kupitia kwa kamishna idara ya michezo hapa Zanzibar, Amir Mohamed Makame, imewapongeza wanamichezo hao kwa kuiheshimisha Zanzibar.
Tumekuja kuwapokea. Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo imekuja kuwapokea. Tuliwaaga, tukakabidhiana bendera na leo tumekuja kuwapokea. Tuliomba mupate ushindi wa ziada kuliko ule tuliopata mwaka jana, na leo mmetudhihirishia hilo. Tumepanda nafasi ya pili upande mmoja, mmoja ame maintain pale pale, lakini tumeambiwa changamoto hizo ambazo tumezisikia ikiwemo ya kambi ya muda mrefu wenzetu na matokeo ya mwanzo. Lakini hii ni kuonyesha tu kwamba Zanzibar vipaji vipo, Zanzibari mna uzalendo mkubwa sana. Na wakati mwingine mkisikitika sisi tunaumia. Natamani tuwafanye yote ambayo wenzetu wanayafanya, lakini kutokana na hali wakati mwingine hairuhusu, tunasema haya. Lakini mkisema mambo kwa mfano, sema bwana sisi tunakwenda kule, alisema kiongozi wenu hapa, tunakwenda kule sisi kama watoto wa kambo, au sio? Mimi nilikaa na wenzangu kwamba niendeni tusubirini kwanza tuzungumze, lakini iliniuma sana. Nikasema tutafute fedha popote tulipo zilipo, tutajikopesha, lakini tuwape zile. Kwa tukatafuta hizi fulana tukakupeni mwende, kwa sababu kuna mtakuja kulipwa baadaye, lakini Zanzibar ionekane hapa na nyinyi angalau muvae sare mpendeze, muonekane kweli mnawakilisha Zanzibar. Kwa hiyo tunafahamu mazingira haya, na of course salamu hizi niseme tu pia salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Tabia Maulid Mwita, hakuwahi kuja hapa, lakini katibu mkuu vile vile naye, na pia niombe radhi sana kwa niaba ya wizara kwamba hatukuja kuwa na nyinyi kule. Mwaka jana tulikuwepo, mlituona, na najua ile inakupeni moyo zaidi. Inshallah na ari mwakani tutakuwepo inshallah. Shida ambayo na si kama hatukutaka, shida kwamba hizi shughuli ziligongana jana. Tulikuwa na shughuli nyingine ya ufunguzi wa uwanja wa mchezo wa padel. Ilikuwa na kidogo time moja jioni. Kwa hiyo ikashindwa sisi kutoka asubuhi tunatayarisha mpaka jioni yake Kiwengwa. Kwa hiyo ikawa ngumu kidogo kuja kule. Na bahati mbaya katibu mtendaji pia yuko likizo, kwa hiyo ikawa tena hatuwezi kujigawa. Kwa hiyo tulitamani naomba mtusamehe sana kwenye hili, lakini mlichokifanya maana yake ni kwamba sawa. Kwa hiyo baada ya hayo machache salamu nimezisikia, na mimi pia nitamsikia Mheshimiwa Waziri, alafu tutaona tunafanya vipi. Lakini nakupongezeni sana kwa ushindi huo ni wote mliopata. Naomba tuendelee kupiga kazi, tunaweza.
Nikiripoti kutokea hapa bandarini Zanzibar, Ahmed Abdallah, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.